Waandishi wa habari, leo tumefika hapa kijiji cha Konolelo kwa ajili ya kuja kumkabidhi mama yetu Martina Chengula nyumba yake ambayo imejengwa na mdau kutoka mkoa wa Mwanza. Chanzo cha jambo hili ni kwamba mkaguzi wa kata hii, mkaguzi msaidizi wa polisi Theophilus Lubega, katika kutimiza wajibu wake alitembelea shule moja ya msingi maeneo haya ambako alikutana na huyu mwanafunzi akiwa na mavazi ambayo yalikuwa sio ya kupendeza sana, kitu ambacho kilimfanya huyu mkaguzi aone njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto ili aweze kupata mavazi mazuri ambayo pia yangemfanya aweze kwenda shule akiwa na furaha, lakini mwisho wa siku aweze kupokea kile ambacho anafundishwa na walimu wake. Huyu mkaguzi alivyoona mazingira hayo, yeye mwenyewe alianza kwa kutafuta viatu na baadhi ya uniformu ili aweze kumsaidia huyu mtoto. Wakati anafanya hizo juhudi, bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari waliliona hilo wakarusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kurusha kwenye mitandao ya kijamii, wapo Watanzania wenzetu ambao waliguswa na hiyo changamoto. Lakini pia wakati taarifa hizi zinarushwa kwenye mitandao, pia nyumba ya huyu mama yetu Martina Chengula ilionyeshwa ambavyo ilivyokuwa katika hali mbaya. Kimsingi hiyo nyumba ilikuwa imevunjika upande mmoja. Huyu mama alikuwa analala kwenye chumba kimoja peke yake pamoja na huyu ambaye ni mjukuu wake. Sasa hiyo hali kidogo iliwavuta Watanzania wengi wakaona ambavyo wanaweza kumsaidia huyu mama. Wako wengine ambao walinunua uniform za huyu mtoto, wako wengine ambao walinunua magodoro kwa ajili ya hii familia kwa maana ya mtoto na bibi yake. Lakini pia ikaenda mbali zaidi. Yupo Mtanzania mwenzetu ambaye yuko mkoa wa Mwanza, anaitwa Madam Assumpta Muna. Yeye akaona bora aone njia ya kuweza kumsaidia huyu mama apate makazi yaliyokuwa bora. Huyu Madam Assumpta Muna akaamua kwa upendo mkubwa, mtu wa Mungu huyu, akajenga hii nyumba kwa ajili ya kumsaidia huyu mama. Waswahili wanasema kwamba nyumba ni choo. Hakuishia kwenye nyumba tu, lakini pia mkiona hapa nyuma yetu kipo choo ambacho ni kizuri kabisa cha kisasa, lakini pia akajenga na jiko kwa ajili ya huyu mama wakati anapokuwa anaandaa chakula aweze kupata sehemu nzuri ya kuandaa chakula. Lakini pia tuelewe kwamba huyu mama ni bibi wa huyu mtoto. Huyu mtoto tunayemuona hapa ni yatima, analelewa na bibi yake. Na huyu bibi naye kimsingi maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nitumie hii fursa kwanza kabisa kumpongeza mkaguzi wa kata hii ya Mbarate, mkaguzi msaidizi wa polisi Theophilus Lubega, kwa jinsi ambavyo amejitoa na kutambua watu ambao wanaishi katika kata yake ambao wako katika mazingira magumu. Lakini pia na yeye mbali na kutambua, pia ameonyesha njia kwa kuanza kufanya na hawa wadau wengine kuja kumsaidia. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakaguzi wengine wote wa kata waige mfano huu. Yamekuwa yakitolewa maelekezo na afande wetu mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, afande IGP Camillus Wambura, kwamba kila mkaguzi kata aende akaishi kwenye kata anayoihudumia. Na haya ndio matunda tunayoyaona ya huyu mkaguzi kukaa kwenye kata yake. Amekaa kwenye eneo lake la kazi, ameona changamoto ambayo watu wanaohudumia wanakutana nayo, na yeye amechukua hatua. Kama angekuwa hakai kwenye kata hii, haya asingeweza kuyaona. Ameyaona kwa sababu yeye amekuwa ni sehemu ya jamii anayoihudumia. Lakini pia kwa namna kabisa kipekee niwapongeze Watanzania wenzetu ambao wameona maisha ambayo walikuwa wanaishi Huyu mama pamoja na mjukuu wake, na wakaguswa kwa aina moja au nyingine kusaidia hii familia. Lakini nimshukuru sana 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 dada yetu Assumpta Muna ambaye yuko Mwanza kwa kulifanya hili jambo kubwa alilolifanya kwenye hii familia. Hii ni sadaka kubwa sana. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa. Lakini pia nitoe wito kwa Tanzania wenzetu wengine ambao wana uwezo. Naamini kwamba hizi familia bado ziko nyingi kwenye maeneo yetu. Tunao watoto pia ambao bado wana changamoto kama hizi za mavazi na mambo mengine. Pia tunao wenzetu ambao bado wanaishi katika mazingira magumu kwa maana ya nyumba na vitu vingine. Tujitoe tuweze kutoa kile ambacho tunacho kidogo, tuwasaidie wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Amulike Sanga, ndo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ludodolero. Nipende kwanza kumshukuru kipekee Afande Lubega. Yeye ni mkaguzi wa kata hii, huwa anatutembelea mara kwa mara kwenye kata yetu. Sasa alivyokuja kututembelea, nafikiri kumbuka ilikuwa tarehe 26, alikuja pale shuleni, kulikuwa na kabonzanza fulani. Baadaye akagundua watoto wengi, lakini waliozidi akawepo Goodluck na binti moja anaitwa Kairin Ngimba. Baada hapo tukatembelea, akasema mbona mavazi yao inaonekana na shida kidogo. Nikasema mazingira yao kwa kweli ni magumu, ndivyo tunavyoishi nao sababu tupo kijijini. Tukatoka pale tukawatembelea nyumba zao zote. Kwa kweli alivyokuja kwenye mazingira anayoishi huyu kijana Goodluck alisikitika sana, na nafikiri kapata shida kidogo. Nikasema haya ndio mazingira, nyumba yao ndio hii. Kiukweli anavyoeleza mama kweli ilikuwa imedondoka, walikuwa na chumba kimoja na cha ndani na mjukuu wake. Lakini baada ya muda mfupi akawa amekuja tena afande akasema, mwalimu, wale watoto kuna wadau wamejitolea, mimi mwenyewe nitawanunulia sare. Alinunulia wale watoto wote wawili sare, alafu akawanunulia magodoro wale watoto wote wawili, Goodluck na Kaylin, magodoro ya futi 4 kwa 6 walipewa. Baada hapo akaja akasema, Goodluck, kuna mdau amejitokeza, nataka mjengee nyumba. Kiukweli mwenyewe nilifurahi kulingana na mazingira ambayo kijana anaishi. Muda si mrefu akaniambia, bwana, naomba tukae tupige bajeti ya nyumba. Huyo mdau akawa anaelekeza. Alivyokuwa anavielekeza kweli ndivyo tulivyovifanya. Hatimaye leo mnaikuta nyumba imeisha. Ilivyoisha hii nyumba, kwanza alitoa nyumba hii, baadaye akasema anataka mjengee choo. Choo kiambatane na jiko. Kweli akaleta bajeti ile, hatimaye tukajenga jiko na choo kama waandishi wa habari mnavyoviona. Kipekee kama mwalimu mkuu, kijana sio alikuwa kama mnavyomuona leo. Nafikiri leo kama anachangamka kidogo. Nilifurahi. Kwa kweli saizi unakuta hata shuleni anawahi. Muda mwingine unajua sio walimu tuna tabia moja ya kutaka kuforce na yeye afike kama nilivyo mimi. Lakini kwa saizi hata yeye mwenyewe nakumbuka alikiri, alisema nitasoma, nataka nije nifanye kazi kama nyinyi. Ndicho alichokisema. Lakini wito wangu hadi kwa leo, kwa nyinyi hata nyinyi waandishi wa habari, sio labda yeye amefurahi, hata mimi nimefurahi. Familia hii wameishi mazingira magumu mno. Leo umekuja mmeiona nyumba ambayo ilikuwepo hapo tumeidondosha, lakini na imani mngeiona hiyo nyumba ni shida. Tuna imani wapo watu wenye hela hawezi kufanya msaada kama aliofanya huyu Madam Muna. Mimi simfahamu kwa kweli, ila nilikuwa nasikia Muna, hata hili jina najua ndo nalisikia leo. Lakini afande alikuwa hasiti kuniambia anaitwa Madam Muna, ndo nilikuwa nalifahamu. Kikweli nimefurahi. Lakini kama sio Watanzania, watu wenzetu ambao wana uwezo wakaangalia familia hata zingine, sio huyu kwa leo, wakaangalia watakavyoangalia mtu mmoja amejitolea, sio mazingira yake. Mtu wa Mwanza kuja kujenga Makete, kikweli ni moyo wa kipekee.
Theophilus Gregory Lubega. Mimi ni mkaguzi kata wa kata ya Mbarache. Nakumbuka ilikuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 nilianzisha kampeni ya kuwarejeshea tabasamu watoto walio kwenye mazingira magumu. Basi niliweza kuwabaini watoto wawili waliokuwa kwenye mazingira magumu zaidi, nikawasaidia kupata hizo sare. Baadaye nilitembelea mazingira yao wanakotokea, yani majumbani. Baada ya kutembelea kule majumbani kwao, Bahati nzuri waandishi waliona hali ya pale nyumbani, wakawa wamerusha mtandaoni, wakaonesha mazingira anakotokea mtoto mmoja wapo anayeitwa Goodluck. Wakaona ile hali ya nyumba. Basi Mtanzania mwenzetu mmoja akawa ameguswa na ile hali mbaya aliyoiona katika ile familia, ambaye huyo Mtanzania mwenzetu anaitwa Madamu Assumpta Muna. Yeye akaamua kabisa aboreshe mazingira anakotokea huyu mtoto kwa kuwajengea nyumba yeye na bibi yake, Bibi Martina Chengula, nyumba yenye thamani ya shilingi 5,800,000 ambayo hivi leo tumekuja kuikabidhi hapa. Asante. Nisukuma hasa kutoa msaada huu au kuwaomba hata wadau waweze kusaidia ni kutokana na mazingira nilivyoyakuta. Kwa kimsingi niliona Mtanzania mwenzetu mazingira anayokaa sio rafiki sana, na ukizingatia na mimi ni sehemu ya jamii hapa na ndo sehemu nakofanyia kazi, basi nikaona nijaribu kurejesha faraja kwake naye ajihisi vizuri kama Mtanzania mwenzetu.
Naitwa Martina Chengula, nilikuwa nakaa na mjukuu Goodluck, mazingira magumu, nyumba ilianguka. Iliyoanguka nikapata msaada wa kunisaidia nikae vizuri na mtoto Goodluck. Changamoto nilikuwa nyumba ilianguka upande mmoja, tulikuwa tunalala chumba kimoja na mjukuu. Nikapata msaada, mdau mmoja akasema, mwana mama, huyu mtoto hii nyumba itakuja iwaangukie. Tukapata msaada wa kutujengea nyumba. Na mbarikiwe, cha kulipa hamna, atalipa Mungu.
Goodluck Chaula, natokea Dodolelo. Nashukuru, nasema asante. Natokea Dodolelo, nasema asante kwa kunijengea nyumba mimi na mama na bibi.
Jeshi la polisi naomba nashukuru sana kufanya kazi hii. Naishukuru tena, nashukuru vibaya, niko chini ya miguu yenu. Kwa hiyo naomba tusaidiane tuendelee kufanya kazi hii ili tuibadilishe Tanzania yetu. Asante sana na washukuru vibaya mno. Naomba tuendelee na hii kazi. Asante sana. Magumu na bado nzuri leo mmekuja nyinyi wenzetu hapa waandishi wa habari, kwa sababu nyumba nyingine ilikuwa hapa ilikuwa ni chafu, ilikuwa ni hatari, mlango ndio unabomoka, yani hata uwezekani kwa kuingia ilikuwa ni shida, hata mazingira kulala ilikuwa ni tatizo. Yani ilikuwa ni shida, tulikuwa tunashinda uwezo. Jeshi la polisi naomba, nimefanya kazi kubwa sana. Hiyo nalishukuru sana. Yani alikuwa hatari kabisa, hata choo ilikuwa haipo. Nyumba yenyewe hii ilikuwa ya kaka yake aliyefariki. Alikuwa anaishi nyumba sio ya kwake.
Jina naitwa Ombeni Losco Chengula, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dodolelo. Nipende kushukuru polisi kata kuliona swala hili la mazingira magumu na polisi pia kuona maeneo haya ni magumu. Nashukuru sana kwa swala hili, limependeza kwa leo waandishi wa habari kufika mahali hapa mkaliona swala kama hili, nasema asanteni sana. Kwa hiyo kwa sasa yanapendeza, asanteni sana waandishi wa habari kuliona pamoja na polisi kata kulitambua hili.
Mzaliwa wa kitongoji hiki cha Ludolelo. Kwanza nimewiwa alafu nimefurahia na ninawashukuru sana. Kwanza mmefanya kazi nzuri kutuletea polisi jamii anayeweza kukagua miradi ambayo ipo tofauti na mazingira. Amefanya kazi nzuri sana, nashukuru sana. Pia nawapongezeni sana kwa kufanya kazi nzuri kutusaidia sisi tuweze kuwaweka vizuri watoto kama hawa mazingira haya. Na washukuru sana. Na waomba Mungu awabariki na awape nguvu ili tuendelee kusaidiana kwa pamoja. Mimi nashukuru sana. Na mimi pia nipo kwenye mazingira magumu, ningekuwa natoa msaada, sasa nipo kwenye mazingira magumu. Naomba ni mtusaidie, serikali ibarikiwe sana na nyinyi pia pole na majukumu na pole na safari ya njia.